Siku ya jana kabla ya mchezo kati ya Manchester City dhidi ya Real Madrid kwenye playoff ya michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya, aliyewahi kuwa mchezaji wa klabu hiyo ya Manchester City ambaye siku ya jana timu hiyo ilikuwa nyumbani kwenye uwanja wa Etihad, kupitia kwenye podcast itwayo Serem FCB Podcast aliweka wazi kuwa klabu ya Real Madrid haina uwezo wa kuishinda ama kuifunga Man City kwenye mechi husika, na kuwa kama watafanya hivyo basi atachukua uamuzi wa kukata sehemu zake za siri, akimaanisha makorodani. Aguero alikuwa akiamini kuwa katika mchezo huo Manchester City lazima wangeibuka na ushindi, na ukizingatia katika mfululizo wa mechi kadhaa ambazo wamekuwa wakikutana katika uwanja wa Etihad, basi klabu hiyo huwa ina nafasi kubwa sana ya kushinda. Hayo yalikuwa ni maneno ya mchezaji huyo ambaye alitumikia klabu hiyo kwa mwaka 2011 mpaka mwaka 2021, lakini mambo yalienda tofauti baada ya Real Madrid kwenye mechi ya kwanza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, na huko ni mchezo wa kwanza, na wiki inayofuata watarudiana kumtafuta mshindi ambaye ataingia kwenye 16 bora. Sasa kama ambavyo mashabiki walivyokuwa kingoja kwa hamu ni nini ambacho Kun Aguero atakifanya, mashabiki wa Real Madrid wameamua kumshinikiza leo kwa mchezaji huyu kwa sababu kile ambacho alikiahidi ndicho ambacho anapaswa kukifanya baada ya Real Madrid kuipiga klabu yake ya Manchester City. Kwenye posti latest ambayo alishare takriban kwa sasa masaa 17 yaliyopita, ni ambayo inamuonesha alikuwa kwenye moja ya makampuni ya mashindano ya mbio za magari. Sasa kwenye comments mashabiki wa Real Madrid wamemsihi aweze kuitimiza ile ahadi yake ya kuzikata sehemu zake za siri. Sasa sitakusomea comments, lakini nitakuonesha tu baadhi ya memes, lakini pia baadhi ya signs. Wengine wameweka mikasi, wengine memes za visu kuonesha kuwa anapaswa kufanya kile ambacho aliahidi kwa mashabiki ya kuwa kama Real Madrid wataibuka na ushindi dhidi ya iliyo kwa klabu yake ya Manchester City, basi atachukua maamuzi hayo ya kuzikata sehemu zake za siri, yani makorodani. So kwenye hizi posti za mwanzo kabisa zote ambazo alizishia kwenye ukurasa huo, zote mashabiki hasa wa Real Madrid wameshinikiza afanye kile ambacho aliahidi kukifanya. Hizi ni tambo tuna ukizingatia ni kama imekuwa dabi ama mechi kubwa hasa kwenye ligi ya mabingwa Ulaya, pale ambapo zinakutana timu hizi kubwa Real Madrid pamoja na Manchester City. Na kwenye miaka 10 ya Aguero amelionja joto la jiwe akitumikia Manchester City na kukutana na Real Madrid. Licha kuwa baada ya kile ambacho kimechukua nafasi bado haja react kwa chochote. Naona kipi cha kusema? Hiyo hapa ni SnS Management.